Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, African Princess ama almaarufu kama Official Nandy ni bidada ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava kibongobongo, na ni bidada ambaye aliweza kutrend sana. Moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea hii ni mara baada ya video yao chafu ambayo ilikuwa ikisemekana kusambaa ikiwa yeye na Billnass, lakini kipindi hicho hapo inaonekana ilikuwa ni kitambo kidogo according to walivyojitetea na kusema kwamba ile video ni ya siku nyingi. By the way, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video hii hapa na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kushare video na marafiki zako mbalimbali as I told you, na kitu msingi zaidi na zaidi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kitu ambacho nimetangulia kuambia hapo mwanzo ni kuhusiana bidada Nandy ama Official African Princess, na maanisha Official Nandy ni bidada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, niliweza kutrend sana mara baada ya video yao kusambaa akiwa yeye na Billnass na issue kama zile pale. Of course mpaka bidhaa zenyewe zikabadilishwa majina na watu wakaanza kuziita according to video ile pale ilivyokuwa ikisambaa ama ikionekana. Sasa Nandy kuna show ama ana show Bukoba jana, aliweza kufanya show yake huko Bukoba akisindikizwa na wasanii mbalimbali. Of course tunafahamu ana tour yake ambayo ilianzia Sumbawanga, of course misukosuko mingi iliweza kutokea na issue kama zile pale. Jana walikuwa Bukoba, alikuwepo kina Dogo Janja, Billnass na issue kama zile pale. Lakini moja kati ya tukio ambalo limeweza kutrend sana kuhusiana na picha ambazo wameweza kuzisambaza ama kuziposti katika kurasa zao za mitandao ya kijamii akiwepo Nandy na Billnass. Of course watu wamesema kama design fulani vipenzi limerudi kwa kasi sana. Yani inasemekana wawili hawa hapa wameweza kurudiana, na ikumbukwe tu kwamba Nandy na Billnass walishatoka kimapenzi hapo mwanzo na mwisho siku alikuja kuzinguana, lakini tukaja ikasemekana ama tukasikia Nandy akitoka na Bosi Ruge ambaye ni marehemu, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amen. Lakini mwisho siku ikasikika hivyo, na mwisho siku pia paka tulivyoweza kumpoteza bosi wetu, ndo Nandy akafunguka akasema kweli alikuwa na mahusiano na alikuwa afunge ndoa mwaka huu. Lakini cha kushangaza ni kwamba hata mwaka haujaisha Nandy ameonekana yuko na Billnass. Bana, picha ambazo waliweza kuziposti katika kurasa zao za kijamii, moja kati ya picha ambayo Billnass aliweza kuposti ni alikuwa amemposti amemshika bega bidada yule pale Nandy, na katika sehemu ya comment section Official Shilole alikuwa ni mtu wa kwanza kucomment na akasema kwamba penzi limerudi kwa kasi. Yani penzi limerudi kwa kasi mno. Hiyo ni comment ya bidada Official Shilole. Na Dogo Janja, kama tunavyofahamu, Dogo Janja na Billnass hawa ni watani ama wawili hawa wanataniana sana. Dogo Janja alisema kwamba kimpango wake na bwana wake, alireply kwa Official Shilole. Bana, sasa Billnass aliandika Bugana. Yani hiyo ina maana kuwa kwamba Bugana ni Official Nandy. Alikuja akasema kwamba wewe unanipa tabu ya kufanya nielewe, baada ya baba mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe Bugana. Yani inamaanisha kwamba ni kilugha fulani hivi ambacho aliweza kutumia Nandy, akawa anamlalamikia Billnass kwamba unanipa tabu sana ya kufanya nielewe, lakini jua kwamba baada ya baba ni wewe. Of course hicho ndio kitu ambacho Nandy aliweza kumaanisha katika sehemu ya comment section, na watu walisema kwamba kama ni penzi limerudi basi wajiachie, yani watu waone, sio kujificha ficha, na wakiulizwa basi wanakataa kwenye interviews. Inamaanisha kuwa kama ni wapenzi watu wanaona kabisa vitendo ambavyo wanavifanya. Bana, wewe kama umeziona hizo picha unachukuliaje hilo swala? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa, utakometisha kina maana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, mimi napenda kinoma noma. Thanks for the love and support. Kwa hiyo ambao unagonga like, umeshare video na marafiki zako mbalimbali na kudropisha comment yako, ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, jina nimeshakutajia. Shukran sana na asante sana kwa support yako. Mimi nakupenda kinoma noma, ama nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.